Jukumu la usafi kama nilivyosema ni jukumu letu sote. Tuendelee kufanya usafi. Tusisubiri mpaka taka zikaleta athari kwa jamii. Kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto za maradhi zinazosababishwa na taka. Kuna changamoto nyingine tu za kijamii zinazosababishwa na taka. Lakini taka zikiwa nyingi sana pia zinasababisha kemikali ambazo ni hatarishi kwa mwanadamu ama maisha mengine ya viumbe hai. Lakini sifa ya taka zinazalisha bakteria nyingine ambazo unaweza ukaona inzi au wengine wamejaa wengi, ni kwa sababu ya taka ambazo ziko kwenye maeneo yako. Niwaombeni sana ndugu zangu, tuendelee kufanya usafi moja, ili tuunge mkono maelekezo na kauli na matendo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, leo tupo hapa. Uwepo wetu kama alivyosema mkurugenzi hapa unaambatana na maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Umoja wa Mataifa wameingiza katika kalenda yao tarehe ya leo kwamba ni moja miongoni mwa siku muhimu, maana yake wanadunia wote wanatakiwa wafanye usafi kwenye maeneo yao. Na eneo lako ni eneo lako la karibu, lakini hata eneo la jirani lote ni lako, na usafi wa eneo hilo ni sehemu ya wajibu wako. Aidha, niwashukuru sana wenzetu wa soko hili na maeneo haya. Taka tulizozikuta hapa, ingelikuwa kama usafi haufanyiki leo, ingelikuwa tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini kwa hali tuliyoikuta hapa, manake usafi hapa unafanyika na baraza ama halmashauri ama jiji wanasimamia vizuri na mambo yanakwenda. Na ndio maana hatukukuta taka nyingi za kutufanya tukae hapa kutwa, kwa sababu kila siku wenyewe wanafanya usafi wao. Na huko nyuma kulikuwa kuna mkakati maalum uliwekwa. Inawezekana hapa katikati watu wameuacha, lakini wengine wanauendeleza. Kila mwisho wa mwezi ilikuwa ni wiki ya Watanzania kufanya usafi kwenye maeneo yao, ikiwemo masoko, mahospitali, mashule na maeneo mengine. Naombeni sana ule utamaduni uendelee, ili tuendelee kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.